Okay. Baada ya bimdada MONICA kuacha wadogo zake pale shuleni, alianza safari moja kwa moja kuelekea sehemu anapojifunzia kazi yake ya cherehani. Akiwa yupo njiani, kuna watu pale alikuwa amewakuta pale, akawa amewapa hai, kisha akaendelea na safari yake. Muda huo tunaonyeshwa sehemu ambapo bimdada MONICA anapojifunzia kazi. Mama mwenye ofisi yake anamfokea binti mmoja pale baada ya kukosea kushona. Hivi nikikwambia ununue hii nguo uliyoharibu utaweza kuinunua wewe? Mbona unafanya mambo ya ajabu ajabu kila siku, kitu kimoja unaelekezwa mara zote, lakini hautaki kuzingatia wewe. MONICA ndo akawa amefika muda huo huo, anamwamkia mama shikamoo. Mama anamwambia wewe kila siku unachelewa kufika ofisini MONICA. Kwa nini wewe kila siku mtu mmoja unaambia kitu kimoja hutaki kubadilika MONICA? Nitakwambia mara ngapi lakini jambo hilo na uelewe. MONICA akawa anamwambia kwamba mama, naomba unisamehe mama, mambo yanakuwa mengi sana sometimes. Basi akakaa sehemu yake na kuanza kazi. Mdada aliyefokewa aliondoka nje kana kwamba kuna kitu kimemchukiza kabisa baada ya yeye kufokewa na mama. Yaani hapo ni kama amewachukia MONICA pamoja na yule jamaa mwingine, lakini hatujapata kufahamu sababu ya yeye kufanya hivyo. Basi jamaa ambaye alikuwa karibu na MONICA pale alikuwa yupo busy pale anatafuna sijui ni mikate sijui ni nini. Mara yule mdada aliyetoka nje amerudi tena ndani na kumsukuma MONICA. Wote basi wakawa wameshangaa kabisa na kile kitendo alichokifanya yule mdada, make hawaelewi sababu au chanzo cha yeye kufanya vile. Make aliyomfokea sio MONICA, alikuwa ni yule mama ndo kamfokea. Sasa kwa nini aje amsukume MONICA? Na MONICA mwenyewe alikuwa hajafika muda ule ambapo alikuwa anafokewa na mama. Baada ya mama kurudi kidogo hivi akaja amekuta MONICA nguo yake kabisa kashamaliza. Anamuita yule mdada yule ambaye amekosea nguo kwa wewe, hem njoo hapa, hem njoo hapa mara moja. Njoo uone mtoto mdogo alivyofanya. Wewe ni kichwa kigumu kabisa, ni kichwa unga, kitu kimoja unaelekezwa mara buku, hutaki kuelewa, hautaki kuzingatia. Mtoto mdogo amefika juzi tu hapa ashajua mambo yote. Hebu angalia muda mfupi tu aliofika hapa kashatengeneza mambo yake yote ameyamaliza. Na wewe upo hapo tu yani kuzurura zurura, hamna kona usiojua hapa kwenye huu mtaa. Lakini ukiambiwa ufanye kazi, ukielekezwa kazi ya kufanya na kuja kuleta ujuaji, yani hamna unachokifanya hapa. Basi MONICA ameonekana kufurahia sana kile kitendo alichokifanya mama, maana amemsifia yeye kuwa amefanya kazi nzuri sana, yani ni shujaa, ni maridadi kabisa, anafanya kazi zake kwa umakini mkubwa sana. Yani. Basi jambo analoelekezwa leo leo hivi na leo leo anaamua kuifanyia kazi na anafanya kitu kikubwa mpaka watoto wanakubali. Mdada akachukia na kurudi kwenye sehemu yake. Mama anamwasha kibao, anamwambia wewe mpuzi wewe. Hizo ni dharau gani hizo unazonifanyia? Bado naongea na wewe, wewe unasimama kabisa na kuondoka na kukaa sehemu yako. Haoni kama hizo ni dharau, mpuzi mkubwa wewe? Unatakiwa kujifunza kwa mtoto mdogo huyo hapa MONICA. Sio unachokifanya kabisa hapa wewe, kichwa kigumu wewe. Mama alimfokea sana mdada maana ana kichwa kigumu sana. Stali moja anajifunza miezi na MONICA ni chap tu kashamaliza kila kitu na amefika tu juzi juzi hapa. MONICA baada ya kumaliza kazi yake alienda kuaga na kuondoka zake kuwachukua wadogo zake shuleni kule alipoacha. Mama anamwambia kesho kumbuke kuja mapema ofisini MONICA. Sawa mwanangu. Baada ya kufika pale shuleni akawa amewakuta wadogo zake pale, yani mmoja wao anafanya michezo ya ajabu ajabu pale anacheza mchanga. Akamfokea pale na kumvalisha nguo ili waweze kurudi nyumbani. Wamefika nyumbani pale wamemkuta mama yupo jikoni ametulia pale, yani ni kama anaandaa chakula. Akaangalia watoto wake, basi mmoja pale alikuwa amechafuka sana na michezo ya ovyo ovyo kule shuleni. Akamwambia MONICA, njoo hapa mwanangu, nafikiri nilikwambia kwamba ukirudi utakuta nimekuandalia chakula na chakula chenyewe hapa kishakuwa tayari, kila kitu kipo kabisa. Walitengewa chakula pale na tayari kuanza kutumia. Mama anamwambia kuwa hii mboga nafikiri itawatosha, maana iliyobaki kule ni ya baba yenu. Sasa mkitaka kula kama mpo kwenye competition hapo, yani kutafuta sifa ya kula hapa, mtajua mjui. I say ni hatari sana. Kama umewahi kuyapitia maisha haya, basi nafikiri umeelewa anachokimaanisha mama hapo. I say. Mmoja kati yao akawa ameanza kuomba hapo, maana hawezi akaanza kula bila kuomba. Sasa hii familia ina maadili. Mama anamwambia kuwa mimi natoka kidogo, sawa. Kwa hiyo mkimaliza kula hapa, mtaandaa vyombo, mtaviosha, mtavipanga kila kitu kwenye sehemu yake. Baada ya kumaliza kula, MONICA alianza kumfundisha mdogo wake pale mathematics kama ilivyokuwa kawaida yake, maana wakishamalizaga kula na kutoka shuleni pale anakuwa anawapa course kidogo wadogo zake ya mathematics. Hapo mwingine yupo busy kabisa, Bobo yupo busy na michezo, maana si ndo kashashiba ugali huyo. Bobo anaulizwa na dada yake kuhusu homework. Anamjibu dada yake kuwa homework mimi nitaifanya baadaye bado nipo busy na michezo. Mama baada ya kurudi alimfokea sana Bobo kwa nini yupo busy na michezo na wakati dada yake anajisomea hapa. Mama anaamua kuambia kuwa mnatakiwa kuelewa pesa zinatoka mbali sana, yani zinapatikana kwa taabu sana. Tunahangaika sana na kuwalipia school fees, ada za shule ili baadaye mlete matokeo mazuri, lakini kwa hali hii ya michezo nafikiri mtaweza kweli? Jaribuni kuwa makini basi. Ni usiku sasa, tunamwona baba akiwa ametulia pale sehemu yake mwenyewe. Mke akawa amefika pale na baba alimwambia mkewe kuwa nataka kuona MONICA amerudi shule kabisa, anatakiwa kumalizia shule. Hivi anavyoshinda hapa nyumbani mimi sipendi kabisa, yani aliye inanichukiza sana mke wangu. Mama anasema hiyo sio idea mbaya kipenzi, ila shida ni namna tunavyoishi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa ni maisha yenyewe tunayoyaishi hapa tunayoyapitia. Tutaweza kuendo kabisa ni hiyo ada ya watoto watatu. Mimi kwa naona huyu MONICA angetakiwa kukaa kwanza hapa asubiri maisha yakaa vizuri, basi ataendelea na shule. Hiyo idea uliyoitoa sio idea mbaya mume wangu, lakini jaribu kuangalia na upande wa pili, maisha Haijakaa vizuri, tunahangaika sana kupata ada ya watoto wawili. Vipi sasa wakiongezeka wakiwa watatu? Kuna wale wanaosomeshwa na wazazi wao huku wanaringa sana, na kuna wale ambao wanatamani kupata hata mtu mmoja wa kuwasaidia kusoma. Anamwambia tungesubiri kidogo, MONICA atasoma. Kwa sasa maisha yako vizuri mume wangu. Basi waliendelea kudiskasi pale kuhusu swala la MONICA kusoma. Okay, ni asubuhi sasa, mama anamuita MONICA na kumwambia kuwa mamako leo nimeamka vibaya sana binti yangu, nahisi mwili umechoka sana, utafikiri labda nimepigwa sana usiku. Kwa hiyo leo utaenda mwenyewe kufanya biashara, nafikiri mitaa yote kona zote unazifahamu. Kwa hiyo leo jaribu kwenda mwenyewe. Ah, mimi naumwa kabisa binti yangu, mimi sipo vizuri. Ah, basi MONICA anajaribu kumuuliza mamake, mama, vipi, nini shida mama, nini kinakusumbua? Mama anamwambia ni aisee, mwili wangu yani siuelewi elewi vile, yani ni kama nimefanya kazi ngumu sana aisee, mimi nimechoka. Kwa hiyo kitu unachotakiwa ukifanya hapa ni uondoke, nenda akafanye biashara, nafikiri kila kitu unajua. Ile kitu utakachozingatia hapa ni kurudi mapema, sawa mwanangu, na take care, okay? Kuwa mwangalifu uko na koeni. Basi MONICA akasema kwamba mimi nitafanya kila kitu mama, wewe usijali. Shida tu ni yule anko yule, sitaki kumuona, ni sitaki kukutana naye yule anko ananisumbuaga sana, ananiita wife yule. Mama alijaribu kumwangalia pale mwanae akasema utakuwa huo ni mtoto tu bana. Basi upande wa pili tunamuona MONICA akiwa amefika kwa yule anko ambao anasema kwamba hataki kumuona, anamsumbua sumbua sana ile time, anamuita my wife, kitu ambacho hataki kabisa. Anko anamuuliza mamako yuko wapi leo, mbona umekuja mwenyewe MONICA bibi wangu? Maki hachoki kabisa kumuita wife. MONICA anamwambia kuwa mama leo hakuja, amekuja mwenyewe hapa, mama anaumwa. Jamaa basi akajaribu kuongea pale kimwameo kuwa hii ndio chance ambao haiwezi karudia tena mara mbili, kwa hiyo hii chance natakiwa nitumie vizuri. Basi mimi nikafikiri kuwa jamaa anamtaniaga kabisa wife, make ni kawaida ukimwonaga mtoto unamtania nini wife. Kumbe jamaa kuna lengo lake kabisa ambalo ananilenga kwa dada. Basi MONICA anamwambia kuwa ananichelewesha bana, vipi? Namuuliza mamangu, wewe nunua kama ni kununua basi mimi niweze kuondoka. Huoni kama mzigo ni mkubwa hapa, mimi nataka nimalize niwe kurudi nyumbani chako bana. Basi ungana nami mwanzo mwisho tujue jamaa kama atafanya kitu gani kwa hiyo bidada MONICA.